Tunakutana na story nyingine kutoka Sholo Mwamba ambaye kupitia page yake ya Instagram kuna ujumbe fulani hivi mrefu ameweza kushare kupitia page yake ya Instagram, ambapo siwezi nikaenda nikaunukuu ujumbe wote ambao ameandika, lakini utafanikiwa kuweza kuingia Instagram utaona kile ambacho amekiandika. Lakini kikubwa ni kama amekuwa anazungumza kama ni mtu ambaye amekuwa hapewi heshima kupitia muziki ambao anaufanya, na akidai kwamba amekuwa anashindanishwa na watoto ambao yeye ndo amekuwa kama baba kwenye muziki wa Singeli. Utakumbuka hapa katikati kulikuwa kuna mvutano sana kati ya wasanii wa Singeli ambao kila mmoja amekuwa anajiona kama yeye ni bora na kila mmoja amekuwa anaona kama yeye anafanya vizuri kuliko mtu mwingine, sio? Unanielewa?
Mm.
Utakubaliana na mimi kuhusiana na mvutano ambao ulikuwa unaendelea kati ya Dulla Makabila pamoja na Meja Kunta, and this time imekuwa kwa Sholo Mwamba, so anaona kama yeye ni moja kati ya watu ambao wamefanya muziki wa Singeli kufika hapa ambapo umefika kwa kufanya shows nyingi sana, sio tu Tanzania, mpaka nje ya Tanzania pia.
Meja Kunta. Mm. Mm.
So ukiona kama unafanya vizuri, basi tuambie pia unafanya vizuri wapi, ndani na nje, umetoka
Mm.
Ne location gani?
huko ndani peke yake.
Toto.
So kupitia ujumbe huu hapo ambao ameandika Sholo Mwamba, tumepiga naye story kupitia Newsbeat aweze kutuchana kuzungumza kuhusiana na hicho ambacho amekiandika, heshima gani ambayo anahisi haipati kupitia muziki ambao anaufanya.
Kwa kweli kabisa ukiangalia thamani imekuwa sio kama vile ambavyo mimi natarajia kuiona thamani ambayo ilivyokuwepo. Unajua hata tukiangalia Ulaya wenzetu, au sio bwana? Hapa nataka nigusie kidogo, lakini sipendagi sana hili swala kulizungumzia kwa sababu haya maswala ukiwa kama kijana, unajua ukiangalia sana maswala yetu ya muziki unaweza kidogo kapagawa, ukaona da, kwa nini? Kwa nini imekuwa hivyo? Lakini hapa nataka nigusie kidogo swala kama la tuzo. Unajua hata Ulaya tunaona wenzetu watu wanafanya kazi nzuri kubwa, au sio bwana? Lakini unakuta zile namba jinsi ilivyokuwa, huyu ana namba hizi, huyu ana namba hizi, huyu ana namba hizi, lakini watu wanaangalia, au sio bwana, status ya huyu mtu ipo vipi katika hii karia ya mziki hapa wa hip hop, mziki hapa wa R&B, anakosaje huyo mtu mazingira jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo kuna watu sometimes hata ukiangalia wana sehemu wanazipita ambazo wanataka kuona kabisa huyu mtu lazima tudondoshe. Yaani tukitaka kuidondosha singeli, tukitaka kuipukutisha singeli hapa kuna mtu yupo mbele. Lazima ni huyu mtu tumwekee gepu. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa mimi nakosaje wewe mtu kama mimi Kapteni Mwambageo Chuma Nondo Stili waya nakosaje yani kwenye tuzo? Mwaka jana nimeenda Ujerumani, au sio bwana? Nimefanya kazi nzuri kubwa kwenye tamasha kubwa, nimeitangaza singeli vizuri kabisa, au sio bwana? Nimefanya kazi sikatuona mtu kama Diamond, mtu wa kwanza kabisa kusapoti wimbo wangu, au sio bwana? Yani mwenyewe alisema baba igao makali kali kali, au sio bwana? Ushanielewa? Sasa ukikaa unafikiria unaona viongozi wangu au kule, unajua ni sasa unataka kuniambia viongozi wangu hawajapeleka kazi kule. Kwa hiyo ukiangalia kuna watu wamekaa mbele, lakini yani na sometimes ndio maana nakwambia yani unajua yani mpaka inakaa naona da, hebu subiri niandike ili goma la mwisho yani unajua. Umeona bwana. Kwa hiyo aisee bwana, unajua vitu vingi, vingi sana vya kusema, lakini sio vizuri kukaa kimya, na ni lazima kuwaambia kwa sababu kuna watu wengine wapo nyuma yangu wanaimba mziki wa singeli. Nisiposema, au sio bwana, nisiposema hawezi kupata vitu kama hivi, madini kama haya, ushanielewa, na siwezi kuwasaidia, na kama mkubwa lazima niseme. Umeona bwana, hawa wengine kuna mtu eti kuna wengine wapo eti mbele hapa kwenye namba, wanafanya vizuri kwenye game, wanafanya muziki wa singeli, lakini watu wanakuja wanawaongelea wenzao mtu wa singeli. Oh, mimi sijui ndo tajiri, mimi si ndo na mahela, nyinyi wasanii wa singeli si hivi na vile. Yani unatuchakaza tena sisi watu wa singeli, tena unatushusha tena. Wewe na peke yako unaweza kusimama ukapambana nao wao wote. Sisi lazima tuwepo wote mazingira hivi na vile, lakini unakuta hivi na vile si nini, kwa sababu unajuana na mtu fulani, nyimbo yangu ataiposti, sijui kwa sababu rafiki yangu mtu fulani. Sisi wengine hatupo katika maisha hayo, lakini tupo katika maisha yetu lili kabisa. Yani kama Nyandutozi mwenyewe anakuambia mimi napenda mtu ambaye awe lili. Ushajua bwana, au sio bwana? Lazima yani 26 ujue lazima uwe mtu lili kabisa. Kwa hiyo mimi napenda kuwa mtu lili kabisa. Mtu akinipenda, akipenda kazi yangu, awe rafiki yangu, tushirikiane tu, tuwepo na hivi, si kwa sababu tu kwa sababu nakujua basi ndio eti ndio tufanye hivyo. Kwa hiyo ifikie kipindi wasanii ambao unaona kabisa nipo juu hapa, kuna sehemu nipo na wakilisha hapa muziki wa singeli, hebu subiri niwaegee gepu wanangu waliokopo chini huku wanyanyuke nao wapate hisia za kuja kufanya kazi, sio kuja kutuletea miayusho katika game yetu. Kama sasa hivi eti unaona unamwambia mwanaume mwenzio unaumwa baasili, sijui huyu hapa upinde hivi na vile. Sisi singeli ujue, umeona, sisi watoto wa mtaa ujue, umeona bwana, hakuna maisha kama hayo hapo. Kwa hiyo hata madogo sometimes wanakuja mbele hapa, alafu wanatuchafulia mazingira, wanatushishia thamani zetu hivyo, alafu unashangaa eti sisi ndo mazingira tunawakilisha vizuri mtaani, au sio? Alafu eti hawatuweki katika yale mazingira ambayo huyu lazima Tumweke hapa ili singeli iende kwenye ubora wake. Eti sisi hawatuweki, sisi wanatuweka nyuma, au sio bwana? Sasa je, na sisi tukitaka kuimba hayo matusi itakuwaje? Tutaenda kweli au ndo wanapotaka na sisi tuimbe matusi?
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.